Alexander TV for professional update.
Uyaone baba, dunia ina raha yake, dunia pesa, mapenzi, mapambo yake dunia. Tekeleza haya nisemayo, mwanangu, wanadamu hawana kizuri. Mwanangu, tekeleza haya tusemayo, wazazi wako wanadamu hawana kizuri, mwanangu.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. E bane, karibu sana kwa siku ya leo. Tumetimba ma homeboy kwao na P-boy, P-boy Striker kwao na Fighter, King of Judah. So now tumekuja tupige story na dadi wa P-boy Striker pamoja na Fighter. Huyu hapa ni baba mzazi wa P-boy. So kikubwa tu ungana nami, mimi naitwa Alexander Author, niko na picha and behind the camera. Habari za saizi baba?
Salama baba.
Mnaendelea vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Okay, sisi tumekuja kwa ajili ya kufahamu kwanza ni kuhusiana na vijana wetu wawili ambao wanafanya poa, ni wasanii ambao wanaaminika sana katika game yetu ya mziki. Kwanza kipindi cha mwanzoni kabisa, kipindi ambacho P-Boy alianza mziki, wewe kama baba ulichukuliaje?
Kwa kweli alivyoanza mziki P-Boy kulikuwa hali ya utata utata, kwa sababu kipindi kilichopita au cha mwanzoni kabisa sisi tumekuwa katika hali ya Ukristo. Kwa hiyo ilileta utatanishi sana. Mimi nimekuwa kwa hali ya uimbaji tangu utoto wangu, nikiimbia Mungu, yani tuseme miziki ya gospel.
Kwaya ya.
Na baba na mama wote tumeishi hivyo, au familia mzima.
Okay.
Lakini ifikia kipindi tu kafikia wakati wao ajitengue kwenye hali ya Ukristo, ilikuwa vigumu kwa kweli. Yani watu walichukua hiyo hali kama ameingia kwenye hali ya uhuni, kawa na utata kwenye familia.
Okay.
Lakini mimi nililichukua kama niangalie kama ni kipaji au toka Mungu vipi, kwa sababu familia ya P-Boy na Fighter, familia imekuwa kwa hali ya uimbaji uimbaji hivyo tu, ni kipaji cha familia.
Cha familia.
Baba mama, hiyo ni yani ni familia mzima, ni kazi yao ya uimbaji. Hata wakubwa zake ambao wako nchi za nje, ni kwa Uingereza, hiyo ni kitu sema kwenye lugha ya Kimombo inaitwa ni iko ine, ni kitu kenye kuwa ndani cha kizalikio.
Iko ine.
Hiyo naweza nikaongea hivyo.
Okay. Sasa utata ulivyokuwa hapo ilikuwa ni ulimchukulia labda kama vile ameingia katika uhuni au vipi?
Kwa kweli niliona kama ameniasi katika hali ya kidini, nikamwona kwamba labda ameingia kwenye hali ya vurugu ya kujichanganya kimungu.
Okay.
Hiyo ilileta hata kifamilia, wale ambao wamezamilia kabisa, yani familia mzima imeishi kwa hali ya Ukristo, wakamchukua kwamba yeye labda ameingia kwenye hali nyingine ya uhuni tu.
Ya uhuni.
Hivyo ndio tulimchukulia.
Okay.
Akawa lakini hakukubaliana hiyo mawazo yetu kwamba aingie kwenye miziki ya kwaya.
Kwaya.
Alijaribu jaribu kwanza, alianza kupiga dramu. Alipopiga drum sana kwa hali ya uimbaji wa nani, lakini akaacha kabisa, akaingia kwenye hali yake. Tukasikia ameingia kwenye kundi kama la New Light.
New Light. Okay.
Sasa haikuwa kwamba nilikuwa naipendelea zaidi, nikana nimwacha hivyo hivyo niangalie nini kitatokea.
Okay.
Labda ni hiyo.
Okay. Yes bana, mtazamaji wa Alexander TV, tunazungumza na baba mzazi wa P-Boy Striker pamoja na Fighter King of Judah, na tunafahamu kwa sasa hivi kuwa figiso figiso za nyuma kati ya P-Boy na baba ilikuwa ni kimbembe sana kipindi ambacho P-Boy anaanza mziki. So labda kwa upande wa shule kipindi kile ilikuwaje upande wa P-Boy?
Kwa kweli kwa upande wa P-Boy kuhusu shule, kwanza P-Boy alikuwa mwenye akili sana shuleni.
Okay.
Pia niliona alianza mambo ya kuanza kuacha mambo ya shule, akajikita sana kwa mambo ya mziki.
Mziki.
Hapo pia tulibebana kiasi kwambia kwamba hakuna mwimbaji ambaye si msomi na kuna mitihani, kwa sababu hata mimi kuna vinanda nilivipiga.
Okay.
Niliwahi kupiga sana kwida ya besi wakati naimba.
Nilijua kwamba kuna mitihani katika uimbaji wa vitu vya uimbaji. Inawezekana ukaingia kwenye mtihani wa kupiga gwida labda au kinanda chochote kile, lakini hautakifahamu vizuri kama hujasoma, kwa sababu kila kitu kinamba usomi. Lakini alijikita, najua kuna level yake alishia ya shule, lakini nikaona kwamba kila kitu kimemkumba tu kwenye mziki, nikamwachia.
Muziki. Okay. Labda katika hilo baada ya yeye kuingia katika hatua kama hiyo ya kimziki, kwa upande wako ukiwa ukiishi naye hapa nyumbani, unafikiri kuwa ni changamoto gani ya kimziki ambayo P-Boy aliwahi kuipitia ambayo mpaka wewe kama baba iliwahi kukugusa?
Kwa kweli unajua kwenye maisha changamoto haikosi.
Ndio.
Kuna mambo mengine yanakuja ili kukuze kipaji, na kama hujajielewa ni nini kimenikumba, unaweza ukakata tamaa. Lakini najua kulitokea tatizo kwenye kundi lao la New Light, kukawa mizozo kabisa, na hicho ndio kilinifanya mimi nikamuuliza swali kwamba unavyojisikia kwenye kipaji chako unaweza ukajibeba mwenyewe? Akasema naweza. Sasa na mimi nikaamua kwamba ujibebe kama unavyojiweza, kwamba unaweza, kwa sababu migogoro si mzuri kwenye kundi, na hujajua kwamba nani atakusaidia kwenye maisha mbeleni mwendako.
Okay.
Kwa hiyo kama unajitozelesha kujibeba, basi nikamfariji kwa hilo, ujibebe mwenyewe ili niangalie vipaji vyako kama unajiweza.
Kama umejiweza kweli.
Lakini kwa sasa naona kama alijiweza alivyokubali, na kwa sasa naona kwamba aliniambia kitu kina ukweli ndani. Aha.
Okay. Labda tukisalia katika hilo la P-Boy kwanza, hivi ni mziki gani wa P-Boy ambao kwako wewe uliwahi kusikiliza ukasema da, ama kweli hapa mwanangu ana kipaji, mziki ambao ulikugusa kabisa?
Kwa kweli alisema mwanangu, kuna miziki ya mwanangu P-Boy inayenigusa hasa, kwa sababu ninavyomwangalia uimbaji wake haujachagua.
Okay, yeah.
Yaani kuna wazee, sisi wazee kuna nyimbo zetu ambazo tunazifurahia na kuna nyimbo za vijana wanazifurahia. Kwa hiyo namuona hii ni mtungaji mzuri kwa sababu anaingia kila level ya muziki, kila level ya uimbaji au kila utungaji, naona uko sawa.
Okay.
Na kuna nyimbo hasa wimbo uliompitia wakati wa matatizo, wimbo wa Dunia, mimi na mpaka sasa ninauweka kwenye simu langu kama kumbukumbu.
Dunia ya. Ndio.
Huo muziki unanigusa sana sana kwa dunia. Pia kuna muziki mwingine anaoimba wa maisha.
Okay.
Maisha ni kutafuta, sio kutafutana.
Tano.
Pia huu unaniweka kwenye hali zangu.
Okay.
Kwa hiyo miziki na mingine tu naipenda, lakini hiyo miwili imezamilia moyoni mwangu zaidi.
Okay. Labda tukija katika hilo hapo, kwa sababu kipindi kile ambacho P-Boy alipata matatizo mpaka akatokea na wimbo wake wa Dunia, kipindi hicho nilifanikiwa kuja kumuona, na labda katika ugonjwa ule ambao ulimsibu P-Boy, kipindi kile wewe unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na ule ugonjwa wake?
Kwa kweli naweza nikasema ndivyo alivyoimba kwamba dunia ni hivyo. Na dunia ni mzunguko kwa kweli.
Okay.
Unaweza ukawaza umefanya mema, kumbe huko binadamu wakakuchukulia ubaya. Labda niseme tu Mungu ndo alimfanya mpaka leo P-Boy aishi kama anavyoishi.
Yeah.
Lakini kwa imani langu mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakata tamaa.
Kweli.
Lakini pia Mungu kanisaidia kukataa vipengele vimoja ambavyo vilikuwa imetokea kwa P-Boy.
Yeah.
Ningekubali kwamba aingie hospitali afu alazwe, labda P-Boy nisingekuwa naye. Lakini Mungu ninayemuomba, ninayemwamini, ninayemsujudia kanisaidia mpaka P-Boy yuko hai. Hilo naweza nikamshuhudia na nikashuhudia Mungu wangu kwamba Mungu ni mzima na Mungu ni wa ukweli, hajadanganya wala kudanganyika. Anampenda kila mtu, mbaya na mzuri. Najua kuna vitu vyote Mungu alivyoviumba hakuviumba kwa ubaya, aliviumba kuwa ni vizuri tu, lakini vinafanyika kuwa ubaya kupitia wanadamu. Hilo naweza nikaongea hilo.
Okay. Tumeona siku za nyuma Fighter alikuwa anaimba pamoja na kina P-Boy katika Team Striker, lakini baada ya muda mfupi Fighter akawa amejiondoa akaanza kuimba kwa kujitegemea. Kitu kama kile kwako wewe kilikuambia nini?
Sawa mwanangu, najua hicho naweza nikasema kila mtoto wangu au kila mwanangu namjua kipaji chake.
Ndio.
Fighter nilimjua, nilimfahamu, niseme kwa lugha hii, nilimfahamu mapema.
Na hata huyu aliyetuacha nilikuwa nishafahamu kipaji chake.
Nami.
Kwa hiyo Fighter kulikuwa kamzozo kadogo kalijitokeza, au nisema aliogopa kuona dunia inavyokuja mbele yake.
Okay.
Akaamua labda kwenye kundi naweza nikapata, sijui nikasema naweza nikapata obstacle, unaweza ukanizuia vizuizi ya.
Vizuizi.
Sasa akaniuliza nifanyeje, nikamwambia hivi hivyo navyokuja ndio alivyokuja kaka yako. Kwa hiyo pima nguvu zako mwenyewe, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake na nyota yake alivyompa Mungu, na si kwamba kila siku utakuwa mwanafunzi.
Okay. Ndio.
Kuna siku kaka amekufunza kama mwanafunzi, na wakati mwanafunzi akimaliza kufata shule ni lazima apime nguvu zake, atafute kazi, awe mwalimu au awe afisa wa kundi fulani.
Ndio.
Sasa umeshafunzwa, baba au kaka ameshakuingiza kwenye viwango, lazima sasa upime kama unaweza.
Kwenye viwango kama unaweza.
Na nikamwambia hivyo hivyo kama nilivyomwambia kaka yake kwamba ukiwa unaweza basi pima. Akasema nitapima. Nikamuita kaka yake nikamwambia mwache apambane, wala usimchukulie ubaya kwamba au wanadamu wanaweza kachukua ubaya kwamba labda kuna vurugu fulani.
Pambana mwenyewe.
Hakukuwa vurugu yoyote. Niliona ni nyota yake iliamua kwamba na yeye afanye nini, apime kama alivyopima kaka yake.
Okay.
Nikamwambia na wewe jaribu nione vipaji vyako. Sasa naangalia nione jinsi anavyokwenda. Kwa kweli nilivyomruhusu kama siku mbili tatu, kama alitoa mziki wa kwanza wa pili, nikaona akatoka. Kuja kukaa wiki akatoka, nikaona labda kipaji chake nacho kiko imara, anaanza piga hatua hilo, namshukuru Mungu kwa hilo.
Anaanza kupiga hatua. Okay.
Kwa hiyo nikaamua kwamba nikaona kwamba si wao, ni kipaji cha nyumbani.
Okay.
Hakuna dawa, hakuna chochote, naona tu ni vipaji. Aha.
Ilitokea pia katika siku za nyuma, ilikuja kuleta kama vile mshtuko kwa upande wa Huba ambaye alikuwa anafanya kazi na P-Boy, na inasemekana kuwa Huba ni mtoto wa mjomba wa P-Boy. Kitu kama kile cha Huba kutoka katika mikono ya niseme ya binahamu na kwenda sehemu za nje, kwako kama mzazi pia kilikuambia nini? Kwa sababu walio wengi walichukulia kama uwepo wa Huba na P-Boy pamoja na vijana wengine wa Team Striker ulikuwa unaleta kama ladha fulani ya mziki mzuri hivi.
Sawa sawa, unajua mwanangu, hilo swala la Huba na ndugu zake, na maana palipo watu ni lazima maneno yasemekane, na shetani ana nguvu zake za hali ya juu, lakini najua hakuna shida ya Huba na ndugu zake zilizopitika, lakini unajua watu binadamu kama binadamu, inawezekana kukawa mbisho fulani waliomyumbisha nani Huba, lakini sio kwamba ndugu zake wamemtoa Huba kwenye uimbaji, hapana.
Ndio. Sana sana. Okay. Okay.
Lakini unajua nyota ni lazima ipiganiwe, na kama usiposimamia nyota yako unawezekana ukazima kwa sababu haukujiamini mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hata tunavyokuwa mnaimba, kuna vikundi watu wanaimba, hata kwenye kwaya zetu za kawaida, hata kwenye makanisa viongozi, watu wanapigana zaidi na nyota ya mtu. Inawezekana akashindwa kudhibiti nyota yake, akashindwa kujielewa kama anafanya kazi gani. Sasa akayumbishwa.
Okay.
Sio kwamba kuna upepo uliojitokeza kwa ndugu zake, hapana. Hilo swala la Huba sijui naweza nikaliingilia zaidi kwa sababu kuna mambo ambayo yalitengenezwa. Najua ni mambo imetengenezwa.
Tengenezwa.
Aha. Hilo najua hilo kwa sababu nijaribu kulifuatilia kwa ndani, nikakuta kuna mambo yaliyotengenezwa ya kumyumbisha Huba. Naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Ha.
Labda alikuwa mambo gani kama yatokuwa labda ya kiundani zaidi, labda watu wakaelewa.
Nikashindwa kuifuatilia kwa sababu nilivyoona sikuona mwangaza uliomfanya yeye atoke, cha lazima sikukiona. Ndio maana atangulia kusema mtu asiposimamia nyota yake ni lazima afanye nini?
Ayumbe.
Ayumbe. Aha. Kwa hiyo kujua kilichomyumbisha zaidi sijui, kama alitafuta umaarufu zaidi sijui, lakini sasa najua Mungu yupo atamsimamisha.
Okay.
Aha.
Kwa sababu huku ndo ambako labda Huba alifanikiwa kupata umaarufu mikononi mwa P-Boy.
Kwanza alivyoanza Huba nilisikia tu ameshatoa huu wimbo na ndugu zake P-Boy, lakini mwanzo wao walivyoanza hawakuwahi Kunishirikisha nijue nini kinachoendelea. Kwa hiyo nikashindwa kufuatilia kindani, sijui maslahi yao ilikuwa ipi au mambo yao yalikuwa yapi walioanzia kwa maongezi. Kwa hiyo ikanipa mimi nisiyafuatilie zaidi.
Okay.
Kwa hiyo najua wenyewe watatengeneza mambo yao. Kama itakuwa ndo mwisho sijui, kama wataendelea sijui. Sijua kwamba Mungu aharibu. Nataka wamtengeneze vizuri na uhusiano uwe mzuri.
Okay.
Hilo ndo lengo langu kubwa na ndo shauku langu kuhusu Huba.
Okay. Ya, labda kwa nafasi hii hapa labda unaweza ukazungumza chochote kama neno lako la mwisho katika vijana hao, nikimaanisha upande wa Fighter na P-Boy, chochote kile ambacho unaweza ukaambia mashabiki zao kuhusiana na mziki wao.
Kwa kweli mimi kama mzazi nataka niongee kwamba kwa mashabiki wao waendelee kuwavumilia katika upungufu wale ambao watakaoona kwamba kuna upungufu fulani, basi wavumilie. Na kikubwa ni kwamba sio matusi, ni kusaidiana mawazo. Binadamu kwa binadamu siku zote maisha, akili ya binadamu huwa ina upungufu, sio Mungu wala sio malaika. Na pale anapopungua ni lazima marafiki wajaribu kumtengeneza vizuri au kumuongoza ili washirikiane pamoja. Unaona, mkono mmoja hauwezi ukafanya kazi, lakini mikono ikiwa miwili ina uwezo wa kunyangua hata kitu kizito. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba mashabiki wamsaidie kwa hali na mali, kwa akili, kila jambo ashirikiane kwa amani, sio kwa matusi wala kutupiana vijembe. Hapana, ni kwamba wajenge ili wapate kusogea mbele, kila kitu kitimilike kwa amani. Hilo ndio ushauri wangu. Asante.
Yes, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na PHN behind the camera. Tulipiga story na baba mzazi wa P-Boy Striker pamoja na Fighter King of Judah. Kwa time kama hii hapa niseme sina la ziada, kikubwa tu fanya kama una subscribe, una like na una comment. Lakini pia usisahau kushare kwa my friends ili na wao waweze kuenjoy exclusive interview kama hii. Sina la ziada, bye bye. Alexander TV for professional update.